Tunachokiomba sisi tu iwekewe lami ili iwe vizuri, tunakiomba sana. Kwa kweli hali ya masika inakuwa ni mbaya sana. Inakuwa ni madimbwi mengi sana ya maji, ndio tunapata sana tabu hata kwenye uendeshaji wetu wa usafiri. Inakuwa ni nzuri kwa kweli. Kipindi cha kiangazi inakuwa ni nzuri, lakini kwa kipindi cha masika inakuwa njia ni mbaya sana.
Kwa habari ya barabara ambazo hazina lami kweli zimekuwa zinatupa changamoto sana. Kama hii barabara yetu ya hapa imekuwa ina changamoto sana. Kwa hizi hapa kipindi cha mvua kama hizi za upande wa huku zinakuwa zinatupa shida sana.
Mipango ipo. Kwanza mimi mwenyekiti wa serikali mtaa wa Swaswa ni mjumbe kwenye kamati ya maendeleo ya kata, na ambapo ndio mahali sahihi tunapopeleka kilio. Na hata juzi tulikuwa na kikao, tunamshukuru sana diwani wetu ambaye naye ndiye anayetusemea kwenye full council ya kwamba hapa tutapata karibu kilomita 5 ambazo zinatakiwa zitengeneze kiwango cha lami kwenye kata yote. Sasa na hapa kwetu Swaswa nikasema mheshimiwa, kwa sababu ni kilomita 5 tujaribu kugawa kidogo kidogo, ambacho hapa sisi kwa Swaswa yani kuna kila sababu ya kupata kilomita 2.5 ili tuweze kutengeneza kiwango cha lami. Na hii barabara ya Matofarini Kisima cha Yesu inaenda kutokeza Mnalani imo kwenye hesabu, lakini na barabara hiyo ya kutoka Kona Bichi kwenda Meriwa imo kwenye hesabu, na tuna barabara moja Ilazo extension kule nayo imo kwenye hesabu. Kwa hiyo kwa kweli barabara hii mkakati wake wa kuibadilisha kutoka kwenye changarawe kwenda kwenye kiwango cha lami na serikali ilishapokea, naamini muda mfupi unaokuja mkandarasi atakuwa site na shughuli itaanza kufanyika.